Upande wa uzazi, fruitfulness, yawe kwenye upande wa tija. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Biblia inasema katika ule mstari wa 5, katika ule mstari wa 5 Biblia inasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Umeona hapa, haikunyesha mvua, lakini udongo ulilainishwa kwa umande. Haikuwa ukungu tu kwa maana ya ukungu, lakini ulikuwa ni umande. Lakini tofauti na ule niliokuwa nimekueleza, huu ulitoka chini, lakini ukaweza kulowesha ardhi, na ardhi ikaweza kuweza kufaa kutengeneza kitu. Mungu akaweza kufanya kitu kutokana na ile ardhi kwa kuwa imeloweshwa. Umande lengo lake ni kulowesha, na kulowesha huku ni kwa, yani systemic, ni kulowesha kwa mpangilio, ni kulowesha ambako kuna kwenda vizuri zaidi. Ndiyo Roho wa Mungu anapokuwa ameonekana kama umande. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende pamoja katika Biblia yako kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. 133, sio 103. Zaburi ya 133. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Hapa anamaanisha umoja huleta upako, na upako huu unaitwa ni upako wa pamoja, corporate anointing, mafuta ambayo yatatiririka kwa ajili ya kundi fulani. Sharti lake la kuyafanya mafuta hayo yatiririke ni umoja. Lakini kitu cha pili anasema kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni. Huu ni umande unaotoka juu unakuja kwenye milima ya Sayuni. Umande huu lengo lake ni kuja kulowesha ardhi ili mbegu zilizoko ndani ya ardhi zimee, na zikishamea zistawi, na kizistawi zizae matunda. Kwa hiyo umande pia unatajwa kuwa ni kitu kingine kitakachowajia watu wa Mungu wanapodumu katika hali ya umoja. Umande utakuja katika maisha ya watu watakapokaa katika hali ya umoja. Kwa maana hiyo, endapo umeokoka, umeamua kuwa kwenye sehemu, kuwa sehemu ya kanisa mojawapo, Unatakiwa ushikamane na wenzako sawasawa na yale ambayo kiongozi wa hilo kusanyiko anaelekeza. Ule umoja wa pamoja unatengeneza muwe na kitu kinachoitwa upako wa pamoja. Upako huo utawapa uwezo wa fruitfulness. Ina maana maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Utafanya biashara itafanikiwa, huhitaji kusumbuka. Unachotakiwa ni kuwa mmoja wa kusanyiko linalomwabudu Mungu wa kweli. Katika ule umoja kuna neema inakuja juu yako. Neema yenyewe inaitwa umande utokao kwa Bwana, wenye lengo la kuleta baraka. Maana huko ndiko Mungu alikoamuru baraka. Mambo ya kufanya shughuli zako alafu shughuli zako hazina faida inatokana na kwamba liko jangwa katika maisha yako. Lakini kama jangwa limejiliwa na umande, sio mvua. Mvua inaweza ikapita kwa haraka ikaacha makorongo. Umande umekuja ukatulia, ukaendelea kuja, lazima wewe utakuwa shamba lizaalo katika eneo uliloitwa na Mungu. Wewe utakuwa shamba lizaalo. Sasa kwa maelezo haya, wewe mwenyewe tayari ni mmoja wa hao ambao Roho wa Mungu atawakalia. Roho wa Mungu ana namna nyingi. Nimeeleza jana, anaweza akawa kama moto anapokuja kuhukumu, anapokuja kutakasa, anapokuja kuharibu mambo ya giza. Lakini Roho wa Mungu tumeona anaweza akawa umande kwenye maisha yetu, kusababisha jangwa kwenye eneo letu ambalo halizai. Inawezekana upande wa vipawa unazaa, lakini upande wa biashara huzai, una rekodi ya hasara. Inawezekana kwenye shughuli zako kuna angalao, lakini kwenye ajira mambo hayajakaa sawa. Inawezekana kwingine kote uko vizuri, lakini ukija kwa watoto wako iko shida. Wewe ukimruhusu Roho ajae na kukaa juu ya watu kama umande, atasababisha hicho ambacho kimekuwa ni kigumu kiwe laini, hicho ambacho kimekuwa hakizai kiweze kuzaa. Ni Roho wa Mungu. Tuliona andiko moja, nataka tulirudie, Isaya 32. Biblia inasema katika ule mstari wa 15, hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Ina maana lile linalozaa linazidishiwa uzazi, na lile ambalo lilikuwa halizai linafanywa kuwa na uwezo wa kuzaa. Hiyo ndio kazi ya Roho wa Mungu anapokuja juu ya maisha yako kama umande. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika lile andiko letu kuu, wakati umande ule ulipokuja, andiko lingine kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 11 amesema mstari wa 9, wakati ule umande unashuka, ulikuwa unashuka pamoja na zile mana. Lakini katika kitabu cha Kutoka amesema walichokuwa wanaona ni umande tu. Walichokuwa wanaona ni umande tu. Lakini umande, jua linavyokuja, ule umande unakuwa sio umande, inakuwa ni mana.
ambayo hiyo mana ni mkate. Na huo mkate kwa mujibu wa Zaburi ya 78 ni chakula cha wakuu, ni chakula cha malaika. Maana yake ni chakula cha roho za watu waliozaliwa na roho kuwa wana wa Mungu. Hao ndio wanaoitwa wakuu, hao ndio wanaoitwa malaika. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi twaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hatuishi kwa mkate tu. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Hatuishi kwa mkate tu. Yaani maana yake maisha yetu hayategemei asili peke yake. Maisha yetu yanategemea roho, kwa kuwa sisi ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa sisi ni roho. Kwa kuwa sisi ni roho, tunahitaji chakula cha rohoni. Na hicho chakula cha rohoni huja wakati Roho wa Mungu anatukalia. Huja wakati Roho wa Mungu anatukalia. Unajua, ni wajibu wa kila mwamini kuwa anasoma maandiko. Ni wajibu wa kila mwamini kuwa anahudhuria mahali ambako neno la Mungu linazungumzwa. Lakini unapokuwa unaomba mwenyewe, Roho wa Mungu hulazimika kuja juu yako akukalie. Umempa nafasi ya kushughulika na maisha yako. Kwa hiyo inaweza ikawa anashughulika na tabia yako, inaweza ikawa anashughulika na roho yako kuiwezesha katika mambo ambayo huwa huwezi. Anaweza akawa anashughulika na akili yako, anaweza akawa anashughulika na hisia zako. Roho wa Mungu unapokuwa umepiga magoti kuomba. Lakini pia unapopiga magoti kuomba, wakati mwingine unamsifu Mungu, au unapokuwa katika ibada unavyomsifu Mungu, Roho wa Mungu unakuwa umemtengenezea mazingira ya kukukalia. Na anapokukalia namna hiyo, lazima kutakuwa na neno la ufunuo litakalohusika na maisha yako. Watu tunapokuwa tunaishi hivi, tunahitaji neno linaloshuka pamoja na Roho wa Mungu, ambalo hilo neno lina nguvu ya kufanya mambo. Unajua hili andiko hili linaitwa Logos. Ni neno la Mungu. Unaweza ukalisoma likawa kama gazeti. Ni neno la Mungu, lakini ili liwe na nguvu lazima litamkwe kwa upya. Na anayelitamka kwa upya kwa uvuvio ni Roho wa Mungu. Na kila linapotamkwa kwa upya kwa uvuvio, linageuka kutoka kuwa logos, kutoka kuwa maandiko ya kawaida, linakuwa neno la ufunuo. Na neno la ufunuo ndilo linalokuja na uweza. Kwa sababu neno la ufunuo mahali pengine katika Biblia, Mathayo sura ya 22 mstari wa 19, limetajwa kuwa ni uweza wa Mungu. Kwa hiyo mimi nazungumza juu ya Roho anayekuja juu yako akasababisha ndani mwako kuwako neno linaloambatana na uweza wa Mungu, neno ambalo likitamkwa na wewe mwenyewe kwa imani au likitamkwa na mtu mwingine ambaye amelisikia limeshakujia kwa Roho wa Bwana akalitamka, linasababisha miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Linasababisha miujiza mikubwa, matendo makubwa, maana uweza wa Mungu huwa unadhihirika wakati Roho wa Mungu amekuja kwa jinsi hiyo. Sikia, kila Roho wa Mungu anaposhuka kwa namna hiyo huja na sauti. Hiyo ndiyo maana.
Na hilo ndilo neno la wakati ambalo ni neno la ufunuo. Litakuja kwa ajili ya kukutoa kwenye shida ya watoto wako. Litakuja kwa ajili ya kukutoa kwenye shida yako na mme wako. Litakuja kwa ajili ya kukutoa kwenye shida yako na mke wako. Litakuja kufanya kitu kwa ajili ya ofisi yako. Litakuja kwa ajili ya fedha yako. Litakuja kwa ajili ya biashara yako. Baba mmoja alipokuwa asubuhi anaabudu, anaomba, ndipo akasikia neno, wachanje ng'ombe wako. Alisikia tu neno, wachanje ng'ombe wako. Akaamua kuwachanja wale ng'ombe, kuwachanja kwa sababu serikali ilikuwa bado haijaweka mpango, ilikuwa ni gharama kubwa. Na ana ng'ombe wengi, ng'ombe 10,000. Ni wale wanaoamua kufuga kibiashara, lakini anamtegemea Mungu. Sasa kuwachanja ng'ombe 10,000 kwa hiyo chanjo ambayo serikali haijaamua kuanza kuchanja ilimgharimu, lakini kwa sababu ameshajizoesha ushirika na Roho wa Mungu alitii. Na kwa sababu alitii, nini kilitokea? Sio siku nyingi ulikuja ugonjwa ambao ulimaliza ng'ombe eneo lile lote, kwa sababu hawakuwa wamechanjwa. Ng'ombe wake tu wakawa salama kwa sababu walikuwa wamechanjwa. Na kwa sababu Mungu hutumia mazingira na matukio kwa faida zetu, wale watu wa eneo lile waliotaka kuendelea kufuga ilibidi waje kununua mifugo ya mbegu kwake. Kwa hiyo uweze kujua, kwa sababu ya kuuza mifugo kwa ajili ya mbegu ilibidi awe anauza bei tofauti na ya kawaida. Kwa hiyo gharama yake ya kuchanja ilirudi na faida, na shamba lake likaendelea kustawi kwa sababu aliisikia sauti ya Bwana wakati wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema, ngoja nikusomee Mathayo 22 mstari wa 29. Anasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Maandiko ndiyo haya. Kwa hiyo mnatakiwa myajue maandiko. Sasa mkiyajua maandiko ndiyo yatakuwa prelude ya nini? Uweza wa Mungu. Hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Hamjui logos wala rhema. Rhema ni neno la ufunuo ambalo ndilo wakaona vema waweke neno uweza. Kwa hiyo ina maana ukilipata neno la ufunuo hili haliwi tofauti na la Biblia, lakini wakati huo linakuja kama sauti ya Mungu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote tunajua Mungu wetu ni Mungu anayetuponya. Jina lake ni Mungu aponyaye. Lakini sio watu wote wanamwona Mungu ni Mungu aponyaye. Kwa nini? Kwa sababu hawatengenezi mazingira ya Roho Mtakatifu kusema na maisha yao. Na ili Roho Mtakatifu aseme na maisha yako, haitakiwi haraka haraka. Kwa maana anavyokuja akatulia juu yako kama umande, ni katika kipengele cha kutulia, sio kutiririka kama wakati wa mvua, sio kutiririka kama kwenye upepo, sio kutiririka kama kwenye mto. Anatulia, inakuwa ni abiding presence. Akitulia juu ya maisha yako, kuna jambo linatokea. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 26, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya bidii, hapo ndipo Mungu ni Mungu akuponyaye.
Sauti sio haya maandiko, ni wakati limekuja neno la ufunuo sawasawa na shida ulionayo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa vile ambavyo kansa inakauka wakati umeshaomba na kuomba inashindikana, lakini likija neno la ufunuo kansa haikai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, yaani kuna namna ambayo hatuijui kwa akili, kuna namna ambayo hatuijui kwa ufahamu huu wa kupiga mahesabu. Ndio maana Mungu alimwambia Yonggi Cho, nimechagua kukutumia wewe kwa sababu huna akili. Ungekuwa na akili, ungekuwa unapiga piga mahesabu, ungezuia utendaji wangu. Haimaanishi kutumia akili ni mbaya, lakini nilikuonyesha mwanzo wa semina yetu, Mungu amechagua wale wasio na akili, amechagua wale wasio na hekima, amechagua wale wanyonge, ili asiweko mwanadamu anayejisifu mbele yake. Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 26 mpaka wa 29. Na amesema ni kwa ajili sasa ya kuja kushughulika na mambo ambayo jicho halijawahi kuona, macho hayajawahi kuona, na sikio halijawahi kusikia, yale mambo ambayo hayajawahi kutambulikana katika moyo wa mwanadamu. Yaani maana yake ni mambo ambayo hayaeleweki na watu. Kwa hiyo atakuja Roho Mtakatifu kwa ajili ya lile jambo ambalo daktari wako haelewi, kwa ajili ya lile jambo ambalo mshauri wako haelewi, kwa ajili ya lile jambo ambalo linamchanganya mzazi wako, lile ambalo linamchanganya mme wako au mke wako, lile linaloleta kitisho kwa familia nzima. Roho wa Mungu atakuja na jibu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatokea wakati wewe pia unaamua kutulia. Wakati yeye anatulia juu yako na wewe utulie ndani mwake. He comes to rest upon you. You must also rest in his presence. Hii maana yake nini? Unakuwa na ile hali ya imani inayopita kuwa imani ya kawaida, imekuwa ni hali ya kutegemea, ukiwa na uhakika hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wale watu waliambiwa maana hiyo, utaila siku hiyo. Usiwe na wasiwasi kuhusu kesho, ya kesho ipo. You are resting in the assurance of his provision. Umetulia na kupumzika katika uhakika wa upaji wake. Kesho utapata tu, lakini haiwi kwenye hapo tu, ipo pia kwenye kutii. Kesho ni Sabato, msitoke, ila leo mkusanye mara mbili. Lakini wako walioacha kutii wakawa wanatoka, Mungu akawa anakasirika. Kwa hiyo mana ilikuwa inaoza, ikiwekwa inazidisha siku. Kwa maana ninyi mlipaswa muishi kwa uhakika wa uwepo wake maishani mwenu. Huo mkate mtaupata kila siku, hicho mnachokihitaji mtapewa kila siku, lakini kutakapohitajika kuhifadhiwa atawaambia. Ndiyo maana kuna mana ilihifadhiwa miaka 40, na inaaminiwa pale ambapo liko sanduku la agano, hiyo mana bado ipo. Kwa maana inapokuwa ni kwa na maelekezo ya Mungu, hakuna ambacho hakitakwenda tofauti, kitakwenda tofauti. Vyote vitakwenda kama inavyopasa. Kwa hiyo unapokuja kwa mambo ya uhusiano wa Roho Mtakatifu na mambo yanayotokana naye, kuna lazima kuwe na imani Inayopita kuwa imani ya kawaida, inakuwa ni adherence. Unang'ang'ania unachojua Mungu atatenda, unakuwa na uhakika nacho. Ni kama ilivyotajwa kwenye kitabu cha Yeremia 39 mstari wa 17 na wa 18, kwa kuwa ulinitegemea, hakika yake nitakuokoa na upanga. Wamesema ugonjwa huu hauponi, lakini ondoa tumaini lako kwa daktari, weka tumaini lako kwangu, nitakuokoa na upanga. Wamekwambia utaachika kwa sababu mme wako ameona ABC, lakini ukiacha kutumainia uzuri wako, ukaacha kutumainia nguvu ya familia, ukaacha kutumainia nguvu ya mshauri wa mmeo, ukanitegemea mimi, angalia, ni hakika tena kwa yakini, Mungu mwenyewe anaapa, ukinitumaini, ukinitegemea. Hii ni imani inayozidi imani ya kawaida. Kwa Kiingereza tunaita trust. Na Biblia ya The Amplified imetafsiri ni pale ambapo unang'ang'ania, unaamini mpaka unang'ang'ania, unaamini mpaka unang'ang'ania, unajipa uhakika, lazima itakuwa, kwa kuwa una uhakika wa Mungu atendavyo. Kwa namna hiyo Mungu amesema atakuokoa na hatari. Haleluya! Katika kumtegemea Mungu na kung'ang'ania namna hiyo, iko sauti ya Bwana itakayokuja na majibu ya shida zako. Mimi ni Mungu nikuponyaye, atasema, sikia sauti ya Bwana Mungu wako. Amesema pia kwenye Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4 na kuendelea, ikiwa utasikia kwa bidii sauti na ukaangalia kufanya yaelekeayo, mimi nitakufanya uwe tajiri, hautakopa, utakopesha, hautakuwa maskini na hapatakuwa na maskini kwenu, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tatizo langu mimi sasa ni nini? Ni kwamba situlii katika uwepo wake ili niisikie sauti yake. Simpi nafasi ili atulie juu yangu. Maana anapokuja kama umande, haji kwanza na mikiki mikiki, haji kwanza na mauweza yake na matisho ya uungu. Anakuja kwa namna ya rafiki, anakuja kwa namna ya ubembelezi. Anahitaji akaribishwe, anahitaji apewe nafasi, na Mungu Roho Mtakatifu atakuja juu ya maisha yako na kufanya yale ambayo yasingaliwezekana. Hebu sema amen. Sema tena amen. Hebu angalia waraka wa Petro sura ya 4. Waraka wa Petro sura ya 4 na mstari wa 14. Oriabasiketerebekushaka rakosa keti ribikama ilabo rinda noramayanta riarabakusinda. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 na mstari wa 14 anasema hivi: mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Anawakalia. Roho wa Mungu na wa utukufu anawakalia. Waulize wale kuwa na majini. Yale majini yalikuwa nawaita kiti, maana yake yalikuwa yanawakalia na walikuwa wanayapa nafasi ya wakalie. Sasa umekuja kwa Yesu Kristo, Unayetakiwa kumpa kiti cha maisha yako katikati ya kiini cha maisha yako kwenye moyo wako ni Roho Mtakatifu akukalie. Na wewe tulia, acha haraka haraka. Sio kila jambo hufanyika haraka haraka, lakini jiache mikononi mwa Bwana afanye apendavyo yeye, maana wewe ni udongo kwenye mikono yake. Kufanya akakufanyiza apendavyo yeye, maana yeye ni mfinyanzi. Lakini ili udongo uweze kufinyangwa lazima uloweshwe maji, na maji ya kuulowesha udongo wa mfinyanzi ni maji ya umande. Na huu umande, kwa sababu sasa sio uumbaji, sasa ni urejesho, sasa ni ukombozi. Hayo maji hayatoki chini, ni maji yanayotoka juu. Hebu sema tena amina. Huyo ni Roho wa Mungu anakukalia. Mpe nafasi akukalie, na utampa nafasi akukalie kutokana na yale unayoyakiri wakati wa maombi yako, kutokana na yale unayoyakiri wakati wa ibada yako ya kusifu na kuabudu. Roho wa Mungu anapata nafasi ya kukukalia, anaona unataka kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna eneo tunahitaji tuwe wanyenyekevu, ni pale tunapohitaji Roho wa Mungu atende kazi na sisi. Daniel, kinyume cha Shadrach, kinyume cha Nebukadneza, alikuwa ni mtu aliyeamua kumnyenyekea Mungu, na kwa sababu ya kumnyenyekea Mungu pia alikuwa mtiifu. Roho wa Mungu akamkalia. Ndio kisa cha kuwa na mafunuo hayo aliyokuwa nayo, ndio kisa cha kujua ndoto zote, ndio kisa cha kujua siri ambazo mwanadamu hawezi kukufundisha. Huyo Roho hajabadilika, ndivyo alivyo hata sasa. Lakini watu wa Mungu tuliookoka tuna haraka haraka. Unaumwa, ule mchakato wa kupona unataka uharakishe zaidi ya mponyaji mwenyewe anavyokuponya. Una tatizo kwenye nafsi yako, ule mchakato wa kusaidika unataka uharakishe zaidi ya mwenyewe anayeitengeneza maisha yako. Huwezi ukaenda kwa fundi saa ukampa saa yako, kabla hajamaliza kufungua unamwambia nataka niangalie saa ni saa ngapi. Haiwezekani, bado anatengeneza. Mtu akiwa anasonga ugali unamwambia njaa ni kali sana, hebu nikatie hapo kidogo. Hata msongaji hawezi kukuelewa, hata kama ni mke wako anayekupenda na kukutii, hawezi kuelewa. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mchungaji mmoja, anaelezea kwamba kulikuwa na mshirika wake mmoja ambaye alikuwa anapenda sana kuwa anamtania mke wake. Sasa siku moja anapika kuku. Unaona, wakati anapika kuku, sasa yule bwana anamwambia mke wake, nipe kipande nionje. Anajua mke wake ni mkorofi, atamwambia ngoja mezani hapa bado napika. Ingawaje yeye anaweza akaamua kuonja kipande, Yesi ndio mpishi. Kwa hiyo anachofanya, anakwenda wakati bado yuko biza, anaangalia pembeni, anamwimbia. Anamuibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa siku moja mke wake alijifanya hajamuona, halafu baadaye akamwita akiwa bado pande la moto liko mdomoni. Sasa anashindwa kuongea vizuri. Sasa kwa nini uongee? Bado anatafuta. Unaona? Akamwambia nilikuona umenibia, umenibia. Sasa huwezi ukapata kitu kilichotakiwa unapokuwa na haraka haraka. Unavokuwa kama vile unampangia anayekuponya, anayekufungua, anayekubadilisha utaratibu wa kufanya.
Yeye anafanya apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Petro alikuwa ndani ya gereza. Mungu akamwambia toka. Siku hiyo hakuwa na mwongozaji wa namna gani anatoka. Aliambiwa tu toka. Kwa hiyo akatoka, hatuelezwi alitokaje. Lakini siku ya pili malaika alimwambia nifuate. Akawa anamfuata, milango inafunguka yenyewe. Kwa hiyo Mungu anapofanya usimfundishe. Ndio maana ya kutulia katika uwepo wa Roho Mtakatifu anavyokuja kwenye maisha yetu kama umande. Petro alipowekwa gerezani hakutolewa nje ya gereza kama alivyotolewa Petro. Yeye lilitokea tetemeko na magereza milango yake ikafunguka yenyewe, na minyororo aliyokuwa amefungwa na mikatale ikafunguka yenyewe. Tofauti na Petro, aliambiwa simama. Aliposimama ndio minyororo ikaanguka. Akaambiwa nifuate. Asingesema maskari wale pale watanipiga. Yeye akaambiwa nifuate. Kwa hiyo njia anayotenda Mungu ni tofauti tofauti. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni nini? Uwe na ile hali ya kutulia katika uwepo wake. Mwamini, jiachie mikononi mwake. Amini yeye, wewe ni udongo mikononi mwake. Anakutengeneza na kufinyanga atakavyo. Anajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama anakufanya kuwa chungu cha mchuzi, kama anakufanya kuwa sahani, kama anakufanya kuwa kikombe cha chai, ni apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama anakuponya leo, kama anakuponya kesho, is immaterial. Kikubwa anakuponya. Anakubariki namna gani is immaterial. Sio kwa kuangalia mwingine likuaje. Anafanya apendavyo mwenyewe. Ndio maana mwingine ni mrefu, mwingine ni mfupi. Ndio maana mwingine ni mwembamba na mwingine ni mnene. Hata angejikondesha namna gani inashindikana, kwa sababu tu ndivyo alivyo. Ndio maana mwingine mweupe, mwingine mweusi. Sasa hivyo ndivyo ilivyo na katika roho. Hatufanani, na Mungu anavyotushughulikia ni tofauti. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sara ana shida, hana uzazi. Akiwa kijana, pamoja na uzuri wake, hana uzazi. Watu wanamsema, watu wanamcheka, lakini mme wake ni mzazi. Haraka haraka yake anasababisha azae mtoto atakayekuwa tatizo katika nyumba. Mpaka leo Israeli ina shida kwa sababu ya kosa la Ibrahimu na mke wake. Haraka haraka, kwa sababu Mungu hapendi mambo yatokanayo na mwili wako. Mungu hapendi mambo yatokanayo na mwili wako. Anataka yatokanayo na yeye, kwa sauti yake, kwa maelekezo yake. Ndio maana nyie wana wa Israeli, hii mana ina faida kwenu kwa maelekezo ninayosema kupitia Musa. Nje ya hapo hii mana haitawafaa. Na ndivyo ilivyokuwa. Lakini hiyo mana inatufundisha tuwe watu wa kutumaini, trusting fully, kutumaini kikamilifu. Ni imani kupita kiwango cha kuamini cha kawaida. Inafika hatua ya kuwa na uhakika zaidi ya uhakika kwamba ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo, kwa sababu mtu yeyote mwenye akili anasema sasa, tuna uhakika gani kama kesho mana itakuwepo? Tuna uhakika gani? Lakini kumbe Mungu kila siku ina neema yake. Ni kama Yesu alivyosema, yatosha mateso na masumbufu ya siku. Usisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Wewe unachotakiwa kufanya ni kutafuta ufalme wa Mungu.
Yaani maana yake hakikisha tu una ushirika na mimi Mungu wako. Kesho yako is assured. Kesho yako is guaranteed. Utakipata tu unachokihitaji. Nini anasema Roho Mtakatifu? Ondoa wasiwasi. Ondoa ile hali ya kuhamanika kuhusu kesho. Kwanza huijui, lakini Mungu anaijua. Maana kesho yeye yuko tayari. Hangoji kuche ndiye aifikie kesho. Yeye kesho yupo, mwaka kesho yupo, mwaka 2030 yupo, mwaka 2050 yupo. Anajua kila kitu. Sasa kwa kuwa yeye ni Baba tena wa milele anayekujali. Wanapendelea na wanaume tu, ni mama wa milele anayekujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa maana anatajwa kila anapotajwa kuwa jina lake El Shaddai ni mwenye matiti mengi, ili kwamba vitoto vyote hata kama ni milioni vinyonye, hata kama ni bilioni 7 vinyonye. Ni El Shaddai, Mungu anayewatosheleza watu wake wote. Wakitaka kunyonya anawatosheleza, akitaka wa spoon feed anaweza kuwa spoon feed wote. Yeye ni El Shaddai. Haleluya. Ni pale Mungu anapoamua kujifunua kama mbabe. Shida yako ni nini mbele zake? Hawa wana wa Israeli wanalilia nyama, nitawapa wala sio siku moja, siku zote 30 kudadadeki, mpate kujua mimi ni Bwana Mungu wenu. Haleluya. Musa anatetemeka, inawezekanaje watu hawa wote, watu 600,000 na familia zao, wanaweza wakawa milioni 3? How can it be wapate nyama? Mkono wangu sio mfupi. Upepo ukavuma. Huyo ni Roho wa Mungu ambaye ndio huyo huyo anakuwa umande, akaleta kware walizokuwa wanahitaji. So ili Roho wa Mungu atulie juu yako, uwe na uhakika, acha wasiwasi. Unaye baba anayekujali, unaye mama anayekujali, yuko tayari hata kukubeba mgongoni, yuko tayari kukubembeleza. Yeye ni Roho wa Mungu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Uwe na uhakika wa utendaji wa Mungu. Uwe na uhakika wa mkono wake wa kukujali na kukutunza. Uwe na uhakika ya kwamba atatenda, hataacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie mstari mmoja, halafu tutaenda moja kwa moja kwenye huduma za Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba ufungue Isaya 44. Isaya 44. Isaya 44 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Nao watatokea kama manyasi, kama mierebi karibu na mifereji ya maji. Na mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Watu wengine ndio wanatumia hili andiko kuhalalisha tattoo.
Mtu wa Mungu, usidanganyike, usijiandike hata tatuu ya jina la Jehova. Tatuu ni dhambi. Narudia tena, tatuu hairuhusiwi kwa sababu unamwaga damu, na damu inaingia agano. Na ni nini kinachokusukuma kufanya hivyo? Maana yake utakuwa unaingia kwenye ile miungu ya Baali ambayo ilikuwa ili Mungu wao afanye kazi lazima wajichane chane. Utakuwa umeshikwa na pepo lilomkamata yule mtu wa Magadareni ambaye alikuwa anajichanja chanja, anaishi makaburini. Usitoge mwili wako, usiweke tatuu wala alama za chale, hata zile za makabila wanazoweka kwa ajili ya alama ya urembo. Never do that. Lakini neno hili lilikuwa nasema watu hawa watajiita kwa jina la Mungu wao, kwa sababu huyu Mungu ataleta mvua, ataleta maji. Maji hayo yatamiminwa kwa taratibu juu ya maisha ya watu hawa, ili wawe productive, ili wazae tena. Akisha kuwa anawamwagia hayo maji, atawabariki. Unaelewa baraka ni nini? Neno ambalo Mungu analisema la kuwezesha alichokusudia juu ya maisha ya mtu. Hawezi hakuita asiseme amekuitia nini, na akakupa neno utakalokuwa unatembea nalo katika huo wito. Hawezi akasema anakufanikisha asiseme neno maalum, na akakupa uwezo wa kufanya hicho alichosema kitimilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa naendeshwa na kijana mmoja yule Beni yule Mnyasa, tunaenda studio. Nikasikia sauti moyoni, nimekuweka ukomeshe mauti, ukomeshe uharibifu. Moja kwa moja akili yangu ikafanya kazi kwamba nijitofautishe na wote wanaokuwa redioni. Vipindi vyetu vitakuwa ni vya uponyaji wa papo kwa papo. Ikawa hivyo. Unajua tulishangaa sana. Mtu anapiga simu ana mapele mwili mzima. Mapele yanakauka, hakubaki kovu. Mtu anapiga simu ana majipu. Majipu yanakauka na hakubaki kovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ana sickle cell. Sickle cell inaisha, anakuwa kawaida. Mtu ambaye mnaelewa sickle cell inavyokuwa. Watu wanasumbuka, na mkiwa hamna fedha ndio njia ya kufilisika. Na bado mtoto wako atakufa tu. Ni ugonjwa mbaya sana, una viwango. Lakini kuna wengine wanapatwa na ile inaitwa rarest case. Ni ngumu mno. Mtu anaongezwa damu kila mwezi. Ni shida sana, anaumwa mahoma ya kila mara. Lakini Mungu aliwaponya zaidi ya watu 10. Neno lile likawa kweli. Kwa hiyo Mungu anaposema anakupa na uwezesho. Ndio maana hata mwingine jirani yetu tu hapa, sikumwombea, alipiga simu akasema nina kidonda hapa kwenye kitovu. Nikamwambia weka mkono wako, toa. Weka mkono wako, toa. Weka mkono wako, toa. Hapo hapo nikamwambia umeshapona. Sijaomba, lakini nimemwambia tu. Hapo hapo. Uzuri na mchungaji Saka alikuwepo hapo siku hiyo, sio alikuwa ameenda kumwambia nini. Akaanza kurukaruka, mchungaji Saka akiwa anamwangalia. Nimepona, nimepona. Na watu wa redioni wanasikia. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini ni pale utakapokuwa umeruhusu hayo maji yamiminwe juu yako. Lakini ili yamiminwe lazima uwe na kiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima litatamkwa neno. Mwanzo 1:28.
Akawabarikia akasema. Baraka ni neno, kama ambavyo laana ni neno. Baraka ni neno la uwezesho wa mema kukujia. Lakini hilo neno is represented by a person. Ni baraka inayoachilia mtu halisi, a person anayekuja kufanya hicho ambacho kimetamkwa kitimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Hili neno ukilisoma linakupa kuelewa hapa, a blessing is personified. Hiyo baraka imefanywa kuwa ni mtu halisi. Ndio maana kama umebarikiwa hui peke yako. Ofisini unakuwa na kundi la malaika. Hui peke yako, unaolewa, unaingia kwenye familia ambayo anayekujua na hukupenda na ameokoka ni mme wako tu. Wengine ni wafuga majini, wachawi, nani, wana lengo la kukufanya hasusa siku moja, wa kutengeneza mshikaki. Lakini hauko peke yako, unakuwa na kundi la malaika walioagizwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ni neno linaloachilia a person aje kwenye maisha yako, na huyo huwa ni Roho Mtakatifu, lakini hawi peke yake, wako hao malaika ambao ni watumishi wake anaowatuma kuwahudumia hao waliokusudiwa wokovu. Unaweza ukasema amen. Unaweza ukasema amen. Nasema hivi tena, nisikilize. Kama unaumwa, hauko peke yako, Roho wa Mungu anakalia maisha yako. Kama una masumbufu ya kifedha, hauko peke yako, Roho wa Mungu anakalia maisha yako. Kama una masumbufu ya ndoa, hauko peke yako, Roho wa Mungu anakalia maisha yako. Kama umeolewa ama umeoa hujapata mtoto na unataka mtoto, hauko peke yako, Roho wa Mungu anakalia maisha yako. Na amengoja neno. Neno lenyewe ni neno la ukombozi, nalo neno hilo tunalitamka sasa. Wewe hautakuwa tasa, wewe ni mzazi. Wewe si mgonjwa, Yesu alitoa magonjwa yako yote. Umeponywa kwa jina la Bwana. Hutakufa bali utaishi, ukapate kuona wema wa Bwana. Sijawahi kuona mwenye haki akiomba chakula. Kwa hiyo Bwana anasema utafanikiwa. Mungu anayependezwa na fanaka yako anasema anakufanikisha. Wewe tulia tu katika uweza wake, jinyenyekeshe chini ya mkono wake ulio hodari. Tazama na kuinua, tazama na kuwezesha. Hukuonekana huko nyuma, sasa utaonekana, kwa maana nguvu ya ufufuo iko juu yako, kwa maana nuru za uso wa Bwana zinakuangazia. Utafanikiwa, hautakuwa wa kawaida. Kama Yakobo alivyokuwa na malaika atembeaye pamoja naye, aliyesababisha kila anachokikusudia kitimie, hivyo ndivyo utakavyokuwa naye. Uko naye sokoni, uko naye kwenye safari za Dubai kwa ajili ya biashara, uko naye Hong Kong, uko naye hata kama wawezi watakuwa wameambatana wewe, wakijifanya nao kusafiri ili wakuibie, bado hawatafanikiwa, kwa maana mkono wa Bwana uko juu yako. Una alama ya kustawi, una alama ya kuinuka. Nasema hujazaliwa ili uwe mgonjwa, wewe umezaliwa ili uwe utukufu kwa Bwana. Utakuwa na afya njema. Mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Wewe sio mgonjwa, wewe sio maskini, kwa jina la Bwana.
Kwa maana hawatakuwa kwa maskini kwenu. Sema amen. Ni mimi Mungu nikupaye nguvu za kufanya utajiri. Roho wa Bwana yuko juu yako, amini tu, nyenyekea chini mkono ulio hodari na utainuliwa. Nguvu ya kufanya utajiri inakujilia. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Nasema maisha yako hayatakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu. But acha kukalkulate namna gani Mungu atafanya. Trust. Acha kukalkulate namna gani itakuwa. Just trust. Uliweza kujua kwamba usiku mmoja unatosha kufanya bahari, tena sio usiku mzima, kufanya bahari igawanyike bila engineering? Uliwahi kuwaza kwamba mto unaofurika mpana kama Malagarasi unaweza ukasimama na maji yake yasitiririke bila kufanya engineering? Uliweza kuwaza ukuta mpana kama jengo letu hivi lilivyo, uliojengwa kwa mawe, uliojengwa kwa sementi, unaweza ukaanguka? Wataalamu wanasema ulititia chini within seconds. Uliweza kuamini hivyo bila mabomu? Uliweza kuwaza? Na wakati inafanyika hivyo, nyumba mojawapo ikabaki, kwa sababu ukutani kulikuwa na nyumba kadha wa kadha, ikabaki nyumba ya mtu aliyekuwa ameweka agano na Mungu. Can you imagine that? So trust in his power. Wewe, mimi niko kwenye ibada hivi, wewe huelewi? Sasa kila saa nakata, bado yeye anapiga tu, si ndio? Akili bogus hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuelewa na ukaweka imani thabiti. Namalizia kwa lile neno la Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa Efeso sura ya 5. Hili neno linatupa wajibu. Roho wa Mungu anapokuwa haji na maguvu yake, mara nyingi anakuja kama umande. Kwa hiyo anahitaji kukaribishwa, anahitaji kupewa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi katika mstari wa 18, basi msilewe kwa mvinyo. Mvinyo inaweza ikawa sio pombe. Mafanikio yanaweza kawa mvinyo kwenye maisha yako. Ukapagawa na uzuri wa mkeo inaweza ikawa ni mvinyo. Ukapagawa na uzuri wa mmeo inaweza ikawa ni mvinyo. Ukathamini ajira yako kuliko Mungu inaweza ikawa ni mvinyo. Kuna watu wamelewa mafanikio. Kuna watu wamelewa mambo wanayoyaona maishani mwao. Amesema usilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Neno mjazwe ina maana wewe una nafasi, anafanya yeye, lakini una nafasi ya kufanya ujae. Amesema mjazwe, maana yake tengeneza mazingira ya Roho wa Mungu kujaa. Nimesema mpe nafasi atulie juu yako. Give him room to rest upon you. Lakini ili atende, na wewe pia tulia katika uwepo wake. Maandiko yanasema kwenye Isaya, katika kurudi na kutulia.
Wewe rudi utulie. Angalia Mungu yuko wapi kwenye maisha yako. Rudi utulie. Tubuni basi mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Wewe tulia tu, tulia tu katika uwepo wa Mungu, na Bwana atafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajiachia. Najua una matatizo, lakini usitumie akili yako kuwaza namna gani utatoka kwenye hayo matatizo. Mpe tu nafasi Roho Mtakatifu kwa neno analolisema, kwa lile ambalo tayari unalijua kwa maandiko. Halafu sasa, kwa kuwa anajua umejiachia mikononi mwake, atasema. Kuna neno litakuja moyoni, litasema na moyo wako, na hilo ukilifuata utakuwa ni ukombozi, litakuwa ni uweza wa kusababisha usiyoyajua. Yale ambayo unawaza ni namna gani nitatoka. Ndiyo maana ni kitu usichokijua, lakini Bwana anakifanya kije kwa sababu umande tu umeshuka. Kwa hiyo anakuja kwa ajili ya mambo tusiyoyajua, kama alivyokuja kwa Manoa, Mungu asiyejulikana akaja kwa jambo lisilojulikana kwa Manoa, ili asababishe jambo lisilowezekana kwa Manoa. Yeye Mungu wa mambo yasiyojulikana, Mungu atendaye mambo yasiyowezekana. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Ayubu sura ya 9. Ayubu. Wa mchungaji Catherine, tafadhali njoo nisaidie. Ayubu sura ya 9. Fungua Biblia yako. Rabosa katari arabakusinda. Mstari wa 10 anasema, atendaye mambo makuu yasiyotafutikana, na mambo ya ajabu yasiyohesabika. Yuaenenda karibu nami nisimuone. Yupo karibu na wewe ingawaje humuoni. Weka tu kitu kinachoitwa trust. Amini na kuweka tumaini. Weka tumaini. Yuakamata, ni nani awezaye kumzuia? Ni nani awezaye kumuuliza wafanya nini? Ndio maana anaitwa Mungu Mwenyezi. He is sovereign. He does what he wills. Anafanya apendavyo. Wana wa Mungu, tukielewa hizi siri, yani ni vitu vyepesi, ila kuvitekeleza ni vigumu. Ndio maana tunahamanika. Kule kuhamanika kwako ndio maana Mungu hafanyi. Ugonjwa wako si kitu mbele zake. Shida zako za kifedha si kitu mbele zake. Matatizo yako ya kifamilia si kitu mbele zake. Ila kule kuhamanika kwako kunamchelewesha asifanye. Amesema usijisumbue, ila umpe fadhaa zako, mtwishe fadhaa zako, naye atafanya. Naomba sasa usimame.
Randoriaba kuriaba.
Shakatari arabakosinda.
Rakantariaba.
Rikantonari makasanda.
Renduriama kuriaba.